Juzi nimesikia pale bungeni waziri mkuu anatoa namba kupitia kwa Ali Kamwe, over 500 million wamewatch mechi ya Simba na Vita. Yes, mpaka beIN Sports ya America. It's not a joke. Wakati wenzetu wanalalamika kuna watu milioni 500 wanahangaika wanaangalia Visit Tanzania through Simba Sports Club. Sio kitu kidogo. Sasa hii inawezekana ikafika 1 billion. Nakwambia ni Ahly anapocheza, alafu Simba tumetoka kushinda ugenini, labda watu bilioni 1 wanaweza kuangalia hii mechi. Visit Tanzania. Tunaenda kutangaza taifa letu kupitia klabu yetu. Kwa hiyo nyinyi waandishi, hii iwe fahari yenu. Hii iwe fahari yenu. Na katika hili la Visit Tanzania, toka tumeanza, Dr. Damas Ndumbaro, waziri mwenye dhamana ya utalii, ndiye atakayekuwa mgeni rasmi kwenye mechi ya Simba na Al Ahly. Na leo natoa story Toto da, Toto wasi Ndumbaro, leo mna vitu vitu tu, unaamua leo ta, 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 una flash tu udadeki. Simba hii. Hii Simba. Kwa hiyo Waziri Ndumbaro atakuwa mgeni rasmi siku ya Jumanne. Hii mechi ni kubwa. Narudia, hii mechi ni kubwa. Sio mechi ya mchezo mchezo. Mmesikia hapa nimeambiwa Ahly wanaingia leo saa 6 usiku. Hebu fikiri, mshawahi kuona wapi mechi bado siku 4 5 wageni wanakuja kabla ya mechi yenyewe? Yaani namna ambavyo wao wenyewe wana hofu kuja kucheza na champions mwenzao. Maana sisi wote mabingwa. Sisi mabingwa kama wao. Hayo yangu ndo hayo ndugu zangu, kama kuna maswali yoyote ruhusa yajielekeze katika mechi hii au katika lolote lile, lakini msingi wake uwe katika mechi. Na taarifa ya mwisho ni kwamba wachezaji wetu wale ambao walinasa kule Kinshasa wameshawasili na moja kwa moja wameelekea kambini kuungana na wenzao kwa ajili ya TotalWar Point of No Return. Tamka kaniki, point of no return. Maswali? Maswali kama yapo. Uzuri mimi wasiachagi gap ya maswali. Nadhani wengi mnanifahamu. Kama yapo uliza, lakini wasiwagi gap. Yupo? Huwezi kupata swali. Haya ba, Sheikh.
Sasa mimi naitwa Suleiman Msuya kutokea Damja Online TV. Na swali kadogo kuhusiana na hoja yako ya washabiki au wanachama kuingia viwanjani kupitia matawi ya Simba, wanaonekana kwamba kutamani tiketi ziwe ziko katika matawi na waziuzie kule kule, tofauti na kusubiria uwanjani. Hiyo mlionaje nyinyi kama klabu?
Unajua swala la matawi yako mengi sana. Kuweka vendors katika kila tawi bado itakuwa kwa sasa hivi kwa mfumo wetu mpaka pale ndio maana tunakuja kwenye transformation. Haya mambo tukiingia katika transformation yanawezekana kwa sababu mfumo unakuwepo, system inakuwepo, mtu ananunua kadi zinakwenda kwenye matawi, yani zile branches zinakuwa very powerful. Lakini kwa hivi sasa tutawafikia karibu zaidi. Kwa mfano, let's say Magomeni kuna matawi mawili au matatu, gari itakuwepo pale Roadshow, na tutajitahidi tena. Hii ni kitu muhimu sana amekizungumza. Leo nimepata taarifa ya diwani mmoja wa Magomeni. Magomeni kuna matawi mengi ya Simba, hatupeleki nini ile kituo cha kuuzia tiketi. Yaani tutafute namna tutengeneze pale kituo kimoja. Watu wa Magomeni ni katika miongoni mwa washabiki wakubwa wa Simba. Tuwe kama tunawekea Kariakoo, kama Ilala, kama Temeke, pale tuna matawi mengi ya Simba, kuna Mpira Pesa, kuna Vuvuzela, matawi mengi. Watu jitahidi muangalie namna ya kuweka kituo pale. Nimekupata brother, asante kwa swali lako. TotalWar, point of no return. Asanteni na washukuru. Biriani nimeweka leo ya mbuzi. Maana nimeona biriani ngamia na